Mwana Has Billion, leo itakuwa ni moja kati ya siku ambazo huenda BabaLevo atakuwa ameamua kufanya maamuzi magumu kuliko siku ambazo aliwahi kufanya maamuzi magumu, kwa sababu mimi na wewe mara nyingi tumekuwa tukimtambua BabaLevo kama msemaji, yani kama msemaji ambaye sio official, lakini amekuwa ni mpambanaji ambaye amekuwa akisimama kwa ajili ya DiamondPlatnumz pale ambapo Diamond anakuwa anashambuliwa, lakini pia amekuwa akitetea baadhi ya mambo ambayo anakuwa anaona kwamba hayako sawa. Amekuwa akipambana sana kuhakikisha kwamba mambo haya yanakuwa sawa kwa upande wa DiamondPlatnumz. Sasa unaambiwa BabaLevo ametangaza rasmi kuanzia siku ya leo, yani kuanzia muda na wakati huu ambao unanisikiliza, ya kwamba yeye sio tena chawa, na ameandika ujumbe mzito kidogo ambao mimi pia niko tayari kuweza kusogeza kwa ajili yako ili uweze kutambua kile ambacho ye mwenyewe pia ameweza kukielezea kwa sababu zake za msingi kabisa, lakini pia na maombi mazito ambayo ameyatuma kwa DiamondPlatnumz, yote uweze kuyasikia. Lakini kabla sijafanya hivyo, ikiwa ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, ukipata nafasi ya kwenda kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ile ya BabaLevo, utakutana na haya ambayo ninasogeza kwa ajili yako, ambayo BabaLevo ameweza kuyaweka mtandaoni, ikiwa ni dakika moja tu ambayo imepita. Mimi nilipokea sekunde kadhaa ambazo zimepita mara baada ya yeye kuweza kuachia hiyo picha, kwa sababu tayari ukisha follow account ya mtu kabonyeza notification inakuwa rahisi kuweza kupokea taarifa zote ambazo zinakuwa zimejitokeza. Unaambiwa kwa kile ambacho BabaLevo amekisogeza kwenye akaunti yake hii mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na kitu ambacho pia nimekipokea ndani ya muda mfupi uliopita. BabaLevo ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: tafadhali bosi, nimechoka kuwa chawa, nibadilishie cheo bosi wangu. Tafadhali bosi, nimechoka kuwa chawa, nibadilishie cheo bosi wangu. Na akawa ameipost pia picha ya DiamondPlatnumz ambayo pia mnaiona kupitia hii video ambayo inamuonesha DiamondPlatnumz akiwa amevalia nguo nyekundu, na mara baada ya kuweza kupost hiyo picha then ikawa imesindikizwa pia na huo ujumbe ambao nimeusoma. Lakini pia kuna emoji ambazo alisindikiza na hii picha. Hizi ni emoji za macho, like najua umeona bosi wangu kile ambacho nimekuambia, kwa hiyo tafadhali nimechoka kuwa chawa, nibadilishie cheo bosi wangu. Nimesoma bwana, kumekuwa na maoni mengi sana ya watu ambao wamejitokeza mara baada ya BabaLevo kuweza kutangaza kwamba hahitaji kuendelea kufanya kazi ya uchawa pale Wasafi, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao pia ameweza kuweka wazi kile ambacho kwa upande wake amekiona, na nikasoma pia baadhi ya komenti za wadau ambao walijitokeza na kuweza kuachia pia maoni yao. Kwa mfano, miongoni mwa comment ambayo niliona ilikuwa ni comment ya Mose Iyobo. Tunajua Mose Iyobo ni mtu wa karibu sana na Chibu Dangote. Yaani inapojitokeza ukamzungumzia mtu ambaye ana ukaribu na Diamond, basi Mose Iyobo lazima umpe nafasi kubwa kwa sababu ya namna ambavyo amekaa na DiamondPlatnumz, lakini pia namna ambavyo anaendelea kukaa na DiamondPlatnumz. Wameanza tokea Diamond anaanza, naweza ningesema kwamba Mose Iyobo ni miongoni mwa wale watu wachache ambao wametoka naye mbali. Yaani wale watu ambao wanajua A up to Z hustle za DiamondPlatnumz, basi Mose Iyobo ni miongoni mwa hao watu ambao wanatambua zile hustle zenyewe zenyewe za Chibu Dangote. Mose Iyobo ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: kajifungie zako na Ashura ukirudi tu unakuwa msaidizi wa Mendes, yaani show za Europe zote unaenda wewe. Kajifungie zako na Ashura, ukirudi tu unakuwa msaidizi wa Mendes na show za Europe zote Unakuwa unaenda wewe. BabaLevo ameiona hii akachia emoji za kucheka, of course ilikuwa ni hivyo. Lakini pia nimeipata comment ya DiamondPlatnumz mwenyewe ambaye alijitokeza hapa akamwambia it's about that time, yaani ni wakati wa kwenda majuu, au sio? Ni wakati wa kwenda mbele. Sasa hapa ni wakati wa kwenda mbele, tunabaki na maswali. Kuna lolote lile ambalo labda inaendelea kati ya DiamondPlatnumz pamoja na BabaLevo kama project, kwa sababu tunajua Diamond ukisema unamtaja ni miongoni mwa wale watu ambao huwaga wanakuwa na project kubwa sana, yaani anakuwa na plani vitu kabla havijajitokeza. Na kama ukikumbuka pia BabaLevo mara nyingi vitu ambavyo anaviongea kama chao kwa DiamondPlatnumz ni vitu ambavyo pia vimekuwa vikijitokeza baadaye, yaani sio sasa, sio kesho, ni vitu ambavyo vinajitokeza baadaye. Sasa nikisoma hiki ambacho pia Diamond amekiandika hapa kinaashiria maybe kuna kitu ambacho kinakuja baadaye, yani kuna project ambayo inakuja baina ya hawa watu wawili. Ndio maana pia ameweza kuandika it's about that time to fly, akaachia pia emoji ya ndege ama helicopter ama kitu chochote mfumo wa rocket kinachokwenda juu. Diva alikuja hapa. Diva kwa upande wake aliachia emoji tu za kucheka, na BabaLevo akawa ameiona comment ya Diva, akawa amekuja hapa akamtagi pia Diva na akawa amemalizana naye kwa design kama hiyo. Lakini kuna my brother Msukuma amesema hivi inakufaa hata kuwa kunguni, akachia emoji za kucheka na akawa amemaliza hivyo. Kuna watu wengine pia ambao wameweza kuja hapa na kuachia pia emoji zingine ambazo nimeziona hapa. Miongoni mwa watu ambao wamejitokeza ni Yogopix amekuja akachia emoji za kucheka. Amekuja hapa DJ wa Harmonize ambaye anaitwa DJ7, naye pia amekuja hapa akachia emoji ya kucheka. Ni miongoni mwa watu ambao nimepata airtime ya kuweza kuona zile posti ambazo zimeendelea. Najua pia mwana Has_Billion na wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wameona kwenye hizi posti ambazo zimeendelea wakaachia watu message zao, jumbe zao kadhaa. Nadhani pia utakuwa ni miongoni mwa watu ambao pia utakuwa na wewe una jambo la kusema. Amekuja hapa Irene anasema hivi, kuwa mjusi, then akamtukana kama ambavyo huaga BabaLevo anatukana. Yaani anatumiaga maneno fulani hivi ambayo siwezi kuyataja publicly, lakini ndivyo ambavyo amefanya. Amekuja Nandy akacheka sana akasema mbavu zangu mie. Wamekuja watu wengi wakachia pia maoni yao, na kila mmoja anazungumza kile ambacho anajisikia. Kwako mwana Has_Billion, kuna lipi la kuzungumza kulingana na hiki ambacho kimeendelea mitandaoni na kile ambacho BabaLevo amekizungumza? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,